Yes friends, so karibu tena. Hii ni RodLine. Of course tunaendelea na tutorial yetu ya blog. In this course tunazungumzia kuhusiana na payment, jinsi ya kuweka payments kwenye blog yako. Na tuna makampuni mawili sana sana ambayo tunatumia kwenye blogger kwa experience yangu. Kwa hiyo nimekuwa nikitumia makampuni, so nadhani pia kwenye kuelezea nitaelezea under the scope of these companies. Ya kwanza ipo Google AdSense yenyewe, lakini ya pili ipo Adsterra ambayo ni kampuni ambazo zinafanya kazi vizuri, na ukiziweka fresh unajikuta kwamba you make money kwa sababu blog yako inakuwa inaweka matangazo. Sasa kuna some things hapa you should consider. Kwa nini nasema kutumia Google AdSense na Adsterra? Google AdSense kwa sasa hivi wanafanya monetization ya blogs zenye content za English. Umeona? Kama blog yako ina taarifa za English basi itapewa AdSense. Kama una run kwa kutumia Kiswahili hawatoi tofauti na English, hawatoi AdSense. Kwa hiyo hakikisha kama unataka kutumia matangazo ya Google basi uwe na nani ya Google, yani uwe una content zako za Google AdSense ziwe za English. Kwa mfano ukiangalia website yangu hii RodLine, hii umeona haya matangazo ya Google haya. Mimi nimeweka matangazo ya Google just simply ni kwa sababu ya umeona haya matangazo haya. Haya matangazo ni ya Google. Umeona ni tangazo la Google hili ni kwa sababu content za English. Umeona hili tangazo la Google, kuna hili tangazo la Google. Umeona tangazo hili ni la Google, kuna hili tangazo tena la Google. Kwa hiyo tangazo tena hili la Google. Kwa hiyo mimi na nani, umeona matangazo ya Google kama hili hapa. Mimi natumia Google kwa sababu hii hapa, kwa sababu content zangu za Kiingereza, umeona. Kwa nawe kama utahitaji kuwa na ads kama hizi kwenye website yako ambazo hizi zinanikusanyia fedha upande huu, japo bado ndo umeona account yake inakuwa hapa. Kwa hiyo sasa ukiwa una content za English basi ndo utakuwa na uwezo wa kutumia AdSense, Google AdSense. Umeona hivi Google AdSense ya kutokea Google hivyo. Lakini kama hauna, unaweza kutumia alternative kama kuna Adsterra, wengine wanatumia Propeller Ads. Umeona Propeller, hii Propeller Ads, wengine wanatumia Propeller, wengine wanatumia Adsterra. Wewe utaamua mwenyewe unatumia pia, lakini kwa hii tutorial mimi nitazungumzia kwa Google pamoja na Adsterra. Ya, kwa sababu pia kuna umeona Propeller wako under maintenance. Yeah. Sasa kwa mfano tukianza na AdSense, unajua kwamba tukianza na Google uwe na content za Kiingereza. Kama una content za Kiingereza tayari, ina maana hapa inabidi ni exit hapa. Unakuja sehemu ya earnings, unabonyeza hapa create AdSense account. Okay. Itakuleta, ita direct hapa sign in. Okay, sign in. Then website yako inakuwa hapa by default. Get more out of AdSense. Okay? I don't want to customize. Oh, unaweza ukaiacha hivyo. Country utaweka Tanzania hapa. Kama una watch from Kenya, unaweka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Africa, unaweka tu hiyo nchi. So in this case tutaweka Tanzania. We are in Tanzania right now, okay? Uta agree terms and conditions za AdSense, then uta click start using ads. Okay? Yeah. Yes, itakuleta kwenye hii dashboard ya ads, umeona? Ambayo sasa kwenye hapa dashboard hapa kuna baadhi ya notification unabidi uanze kufanya confirmation, ambayo umeona nakuuliza baadhi ya maswali hapa. Okay? Tell us about your information, customer information. Hapo unaweka taarifa zako mwenyewe, labda planet, individual planet, labda tuseme address, niseme nipo Dar es Salaam. Hapa niweke planet. Okay, Dar es Salaam, nipo Dar es Salaam, namba yangu ya simu hiyo, ni submit. Hizi ni just customer tu information. Okay, yeah. Ukitoa hiyo inakuja, okay, unakuja kwenye see ads, explore, inakuleta kukuonyesha kwamba aina ya matangazo ambayo unaweza ukaweka. Umeona iko ina load. Umeona, ndio maana tuko kwenye ad setting preview. Yeah. Yes. Umeona kwamba inakuonyesha je, matangazo yakija kwenye website yako yatakuwaje. If you remember, website yetu inaonekana hivi, ile blogger yetu hii, blogger yetu inaonekana hivi.
Na kitu kingine ambacho nimesema ni Google hawatoi ads kwenye custom domain, kwenye nani, kwenye ile hii hapa blogspot, inabidi iwe na domain ambayo sio subdomain. Kwa hiyo hii preview inaonyesha kwamba tangazo linaweza likaja hapa juu, tangazo linaweza kama mtu anasoma tangazo likawa hapa, tangazo likawa hapa. Umeona? Ndio nakuonyesha hiyo tangazo likawa hapa. Umeona? Tangazo likawa hapa, tangazo litakuja hapa. Umeona? Na hapa tangazo litakuja hapa, na huku chini nadhani tangazo hivyo. Kwa hiyo wanakupa kwa upande wa simu itaonekanaje. Ukiswitch kwenye upande wa kompyuta hapa inakuonyesha pia kwenye kompyuta matangazo yatakuwa yanaonekana vipi. Kwa mfano sasa hivi unaona hapa afya hivi hapa, tangazo hili hapa, tangazo hili hapa lingine la kuwa linapanda hili hapa. Umeona? Tangazo tena hili hapa, tangazo tena hili hapa, tangazo hili hapa, tangazo tena. Umeona? Kwa hiyo nakuonyesha matangazo yataonekanaje. Ukishajiridhisha uka mind basi ukajua okay, ndio nakuja sasa kufanya verification hapa. Verification sasa ndio inaanza. View website ownership. Sasa website ownership ndio una click hapo, una request for verification, okay? Get previous read. Inabidi tuonyeshe hapo tumeread verification nani, privacy in terms and condition. Umeona ya hapa hivi ad block recovery, ad block recovery, umeona terms and conditions, European regulations, CPPA, umeona hapa. Lakini sasa what is the matter ni kwamba umeona ukishaweka domain yako hapa hivi huwa wanaifanyia review, wanaifanyia review then watakujibu. Wow. Hey, I can't believe this. Yes, umeona. Kwa ukishaweka hivyo review hapa una turn on kwenye auto ads. Auto ads, then na hapa unaweka hiyo. Sasa kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kina pop pale kwenye, ngoja tuone hapa hii notification ya nini. Hii ni ya Ukraine, okay? No text found. Umeona? Hii text hatuwezi kuiedit sasa. Sasa Google wanachofanya, ukisha submit hapa na ukaja kwenye AdSense hapa, ukaona website yako ipo hapa. Hapa what remains ni kwamba unasubiri waifanyie verification. Wakishaifanyia verification ndo unakuja hapa, kwa mfano display ads, una click inakuonyesha display ads zikoje, then una create sasa hizo display ads. Baada hapa nasemea sasa baada ya kuverify, labda hii tuiite home. Okay? Ukicreate hivi, ukicreate tu hivi inakupa hii short code ya script code ambayo inakwambia uipaste between body body. Okay? Ukishapewa hiki script una click done, unakuja sasa kwenye blog yako kwenye sehemu ya themes, kama unapakumbuka sehemu ya hapa unabonyeza edit HTML. Ukiedit HTML ndio utaona sehemu ya head tag. Hapa umetuandikia, let me show you again. Na naweza nika edit hapa. No, hapa hivi, hapa hivi. Wanakuambia between body body tag. Kwa hiyo nitacopy hii. Nikisha copy hii script nakuja between body, hapa ni head. Nitashuka kidogo nione body inaanzia wapi. Hiyo ni CSS, CSS, CSS. Body inaanzia somewhere hapa. Natafuta HTML body tag. Okay, hapa nadhani. Hapana. Nadhani kuanzia hapa inakuwa imeandikwa body. So let's check it out. Bado hizo ni links tu, link, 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 link. What is body tag? Hapo tumeenda mbali huko, huko tumeenda mbali. Let's check back well here. Ngoja tuangalie vizuri hapa. Head hii hapa. Hii head inaishia wapi? Hii yote bado ni head tag. Hii ni head tag. Hiyo ni head tag yote. Hii ni head tag. Hii ni head tag. Lakini sasa kama unaona itakuchanganya hivi, kwa mfano bado hapa tupo head tag, wewe hata usiwaze. Fanya hivi, unashuka hii hadi mwisho. Wametuambia between body tag. Kwa hiyo nikija hapa hadi mwisho, umeona body tag inaishia hapa. Hii hapa body tag hii inafungia hapa. Sasa between ukiweka hapa script yako hapa inakuwa bado iko between. Umeona? Hapa inakuwa iko bado between. Kwa hiyo nikiweka hiyo script hapo nika save, Lazima ikubali. Ita save. Umeona update successfully. Na tumeweka hiyo ads by Google, hii hapa script hii hapa ads by Google. Kwa hiyo nadhani baadaye sasa tukianza kutembelea hii, wakishai approve utakuta ads zinaanza kupop up hapa. Ads zinaanza kupop baada ya kuiapprove, yani ukishai approve. Unaona kama tangazo linataka kuja. Ah. Ngoja. Yeah. Kwa sasa hivyo ndo nafanya kwenye Google. Umeshachukua hiyo tangazo HTML code. Then unakuja unatafuta labda hii in feed. Umeona inakuonyesha kwamba hii in feed ikoje. Kwamba hii inakuwa inaonekana humo humo kwenye post hivi. Then unaipa jina, labda tuite hivyo hivyo in feed. Haya, in feed, then unabonyeza save and get code, na yenyewe inakwambia uiweke wapi. Umeona, nitacopy hii hawajatuambia tuweke wapi. Hii unaweza ukaweka sehemu yoyote, umeona? Hii nzuri sana hii. Hii haina sehemu ya between body body tag. Kwa hiyo unaweza tukaja tukaiweka hata hapa mwanzo hapa. Ya, hata hapa mwanzo hapa tukaiweka hapa. Hii haina shida, hii inakubali hapo, na nikisave processing processing updated hapa hivi, updated successfully. Kwa hiyo tukadiri tunavyoweka hivyo, baadaye sasa wakishai approve ndio utakuwa unakuja unakuta matangazo. Matangazo soon yanakuja. Umeona hapa? Ha? Kumbe sasa hivi wana verify faster sana. Umeona hii space ikiongezeka hii itakuwa inaonyesha kuna tangazo litakuja hapa. Hiyo space ya hapo na hii na hii. So hii video of course hii nani blogspot hii sitaifuta. So nadhani ukiwa unaangalia hii video kwa muda unaangalia hii video utajaribu kutembelea hiyo blogspot uone kama matangazo yapo tayari. Kuna hii hapa yenye matangazo mengi, labda tuseme tuipe mene, labda tuseme hii mene, na create, una click create kwenye Google, then hii hapa na wenyewe wamesema body body tag. Nitacopy afu nitarudi hapa, tuta scroll chini hapa between body body tag ili kwa haraka hapa body inaishia hapa, kwa hiyo nitaweka tena hapa. Okay, yes, let's save it. Tuna save. Yes, okay, isha save. Kwa hiyo ina maana tukirefresh tena hii, waki approve tu hapa kutakuwa kuna tangazo, lakini na hapa hapo unapoona space imeongezeka kutakuwa na tangazo, na hapa kutakuwa kuna tangazo. Kwa hiyo tunasubiria hii waifanyie approval. Wakishaifanyia approval tu itafanya kazi, lakini najua watafanya approval kwa sababu ya subdomain hii hapa ya .blogspot, watazungua. Umeona hapa approval status inasema getting ready. Na maana kama mimi nikija kwenye ile ya kwangu, kija kwenye ile ya kwangu ile ya RodLine ya kwangu ile, ukiona kwenye approval status inakuwa iko on. Kwa hiyo hapo wameweka getting ready. Umeona hapa nikija kwenye ads, haya umeona auto ads kama tulivyofanya pale, lakini nikija kwenye site status hapa status, umeona ready, umeona approval status ready. Sasa hii approval status getting ready. Kwa hiyo ikishakuwa ready hapa, basi matangazo ndo yanaanza kuonekana. Umeona getting ready. Kwa hiyo wanaanza kuifanyia review hapa. Ikishamaliza ndo utagundua kwamba baadaye utakuja utakuta hivi. Of course sitaifuta, nataka nione kama kweli wataifanya ready. Na hapo unakuwa umeshaweka Google AdSense kwenye website yako. Lakini approach nyingine ambayo nimesema ni hii hapa Adsterra, ambao na wenyewe wanatoa ads vizuri tu. Kwa hiyo kama hauna account utakuja hapa utaandika hapa get started as a publisher. Uta click get started, utafuata hatua zote za kutengeneza account. Utajisajili hapa kawaida, payment method utakuwa umechagua ya yote hapa. Then ukishamaliza utapata option ya kulogin. Kwa mfano mimi ninayo account as a publisher. Yeah, so naweza nika login. Yeah, I think is hii hapa. Yeah. Na login.
Kwa Adsterra hapa. Yes, tunapata dashboard hii hapa Adsterra. Japo nina muda mrefu sijatumia Adsterra, lakini unaona account yangu imekuwa inactive kwa sababu website yenyewe nilikuwa nimefungulia Adsterra walifuta. Lakini na wenyewe wanafanya hivyo hivyo kwamba umeona hizi ndio ilikuwa blog zangu hizi ambazo nimewekea matangazo. Hizi hapa. Hizi zote zipo inactive, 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 inactive. Labda nijaribu kuziresume nione hii imekubali. Sasa na wenyewe ukija ukishatengeneza account unakuja ads, hawa ukiweka matangazo yanaanza kuja hapo hapo. Yaani hapo hapo muda huo huo yanaanza kuja. Kwa mfano tuseme add website. Ngoja tufanye hivyo hivyo. Website name, ngoja tu add kabisa afu tuone je atakuja. Tubonyeze copy hapa kwenye Adsterra, tuje hapa tuweke website. Website hii hapa. Website category labda tuseme social. Okay. Ya pop hapo unaweka aina ya matangazo unayotaka. Labda tuseme banner. Kwa tuandike tuweke hiyo banner moja. Haya, new website getting done. Yaani hawa wana approve hapo hapo. Umeona getting done. Alafu website yetu iko wapi? Ya. Ina take muda kidogo kuwa approved. Kwa hiyo tutaikuta hapa baadaye. Umeona pending. Hii hapa pending. Hii hapa pending. Inachukua muda mfupi sana kuwa approved ya washikaji. Ngoja tu refresh tena tuone. Adsterra wanachukua muda mfupi sana ku approve. Kwa hiyo tunasubiri hapo iwe approved. Tu refresh tena. Ambao hii mara ya mwisho nilikuwa nina balance ya 0.12 nikawa nimeacha. Of course nilikuwa naitumia kwa ajili ya kufundisha. That's why there is no any amount. Waga inachukua muda kidogo tu sana wanai approve. Wakishai approve ndo basi unapata zile zile kodi, yani kama tulivyofanya kwenye Google. Then unapata zile code, una bado ambapo ukija kwenye ad unit hapa, then unapata code, tunaenda tunazipaste pale pale tulipo paste kwenye Google. Let's try it again. Bado. Yes, approved. Umeona ishakuwa approved. Ndio maana nimesema inachukua muda mfupi. Kwa hiyo nitakuja kwenye ad unit. Aha. Website yetu hii hapa social, labda pop banner add. Nikiweka tu add, tutapewa short code tena. Labda tuseme banner tena, tuseme banner add. Click add, itaandika getting new code. Yes, added. Okay. Hii hapa nikiclick hapa, ID was successfully copied. Sitaki hiyo ID. Nasubiri banner ije hapa, hii hapa active. Kwa hiyo nitabonyeza get code. Code hizi hapa. Insert anywhere in the page body. Umeona, nitacopy hii script, tuje tuiweke sasa afu tuone matangazo je yatakuja. Haya, in body, katikati ya body ndio tunaipaste. Kwa hiyo nimewambia njia rahisi ni nimekuambia njia rahisi ni kuja unashuka hadi chini hapa, body ndio inaishia hapa. Haya yaliyopo ni matangazo ya Google, lakini Google bado hawaja approve. Nikipaste hapa tu hii script nika save, ina maana hii itaanza kurun sasa hivi tukirefresh na haya updated. Ina maana tukija huko sasa inabidi tukirefresh tuone matangazo. Umeona? Adsterra hawacheleweshi matangazo, ngoja uone. Adsterra hawacheleweshi matangazo. Chukua muda tu. Hii hapa ni space ya matangazo ya Google, ndio maana imebaki hivyo. Adsterra hawacheleweshi matangazo. Kwa hiyo ina maana hii hapa matangazo ili hapa. Ili hapa tangazo hili. Umeona? Umeona tangazo tayari ishakuja. Najua Adsterra hawacheleweshi matangazo. Kwa hiyo matangazo unaona yameshaanza kuja chap. Umeona? Haya hapa. Ya Google haya ambayo tukiclick yanatupeleka huku. Nikiclick yanatupeleka hivi. Nikiclick tena umeona? Kwa tukirefresh tena tangazo kuja. Ngoja tuweke tangazo lingine kwa kutumia kodi nyingine. Haya, hiyo hapo tayari. Kuna hii hapa, ngoja tu refresh tutakuta ishakuwa approved hii hapa bana. Kwa hiyo hivyo ndio rahisi tu jinsi ya kuweka matangazo. Umeona? Ya tuje kwenye RodLine Academy hapa. Ukibonyeza hapa inakuletea banner hii hapa active. Hii hapa banner 2 active get code between in the page body. Nitacopy tena.
Kuja kwenye page body hii tuiweke katikati katikati humu. Humu katikati na penyewe ni page body, humu katikati pote ni body humu. Sasa come on. Ngoja tu slide chap chap hapa. Hata hapa. Tafute hata hapa hivi. Tuweke hapa hivi. Toka nitafute ambapo hapa. Tuiweke hapa hii. Hapa body, hapo ni kwenye page body, between page body. Unabonyeza save, processing, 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 successfully updated. Updated successfully. Haya, ukisha update successfully, njoo sasa kwenye tangazo letu, kwenye website yetu tu review tena. Matangazo lazima yaje tena hapa katikati. Adsterra hawacheleweshi. Umeona? Just refresh for the last time. Umeona? Tangazo haya. Jaribu kusoma. Click post. Haya, umeona? Haya hapa. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ya kuweka matangazo. Kwa kadri unavyo click ya matangazo sasa utakuwa unagundua kule kwamba changes rates zina change pale kwenye Adsterra pale. Umeona kadri unavyo click hizi haya matangazo hivi. Ukija kwenye account yako ya Adsterra hapa kwa mfano hii RodLine, tukija statistics inaanza kutuonyesha kwamba kazi gani imefanyika. Umeona kwamba matangazo haya hapa. Na umeona nilivyo click tu nimeshaweka 0.007. Umeona? Nisha make hii hapa. Yaani kwa click tu hivyo ndivyo tuna click. Tushaweka hii 0.07. Kwa hiyo ikisema tuendelee ku click utagundua kwamba inaendelea kuongezeka pale. Umeona inaendelea kuongezeka. Kwa hiyo Adsterra wanawahi, lakini Google na wenyewe wako vizuri. Sema Google ndio hivyo wanapitia verification. Kwa tuone kama wanaweza kuwa wameverify Google, lakini wanachukua kama 24 hours ku verify kwa upande wa Google. Ndio maana umeona bado ipo getting ready. Umeona Google bado ipo getting ready. Lakini Adsterra mpaka sasa hivi tushahesabiwa 0.07. Umeona? Kwa hiyo nadhani wewe kama unaangalia utaona vipi. Google wanalipa vizuri, lakini na wao wako fresh, sema wao wanachelewesha. Wanachelewesha matangazo hawa nani, Google wanachelewesha. Kwa hiyo umeona nafasi imebadilika. Hii nafasi inakuwa ni ya matangazo. Ndio maana umeona kuna nafasi kama hii empty imeongezeka. Ikitokea Google wameapprove basi ndio utakuta hivyo. Na kama umeona kwenye ile website yangu utakuwa unaona kwamba matangazo yanavyokuwa yanakaa, matangazo yanavyokuwa yanajiarrange, yana take some space. Yeah, so nadhani that's all about Blogger. Please kama utakuwa na swali please niulize. Maana mimi kwangu bado iko ready. Kama utakuwa na maswali naomba uniulize kwenye comment section below, nadhani itakuwa fresh. Lakini pia kuna community hapo ambayo ni community ya blogger, utajiunga then utakuwa unauliza chochote kuhusiana na blogger hapa, then utapata everything you need to know related to blogger. Thank you very much for watching. Thank you for choosing RodLine. Hapa tunasema life is good. Thank you. Let's meet into another session.